Hujambo na karibu kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, ama kwa wakati huu popote pale ulipo. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na kwa wakati huu ningependa basi moja kwa moja tuenende katika sehemu ya Vijimambo, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu semezana nasi itakuwa vema zaidi. Naam, moja kwa moja basi kafika katika maeneo kadha wa kadha. Of course najua kuna mambo mengi yanazidi kujiri, lakini kwenye Vijimambo of course kuna sehemu moja nilifika, na sehemu hii kuna kisa kimoja, ni eneo la Kaseve kule Machakos. Na kuna kisa kimoja kiliweza kutokea ambapo kuna kizaazaa kilishuhudiwa katika eneo hili, lakini nikumbushe, kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Nikafika katika eneo hilo na inasemekana kwamba kuna kizaazaa kilishuhudiwa katika boma moja hapa, mama mmoja alipomtwanga mumewe bila huruma kwa kumwibia pesa zake za biashara na kuzitumia kununua pombe na kuponda raha na wanawake mtaani. Inasemekana kwamba jamaa huyo siku ya kioja, mama huyo alimfumania jamaa klabuni baada ya kumtafuta kwa muda, alipopata ameiba pesa zake. Yaani, unajua naangalia katika swala hili, niruhusu tu tulie pale nipate kutafakari. Huyu ni mwanaume ambaye ameoa, mwanaume ambaye ana watoto, mbaba, the head of the family, ambapo kilichofanyika ni kwamba katika wakati wa COVID-19, wakati kulikuwa na COVID-19, mwanaume huyu alipoteza kazi. Alikuwa anafanya kazi yake tu na akapoteza kazi. Baada ya kupoteza kazi, akawa of course ni kutafuta tafuta na kadhalika, na hajafanikiwa. Kwa hivyo kitu kizuri ni kwamba mama anafanya biashara. Mama akafikiria kitu kizuri ni kujiingiza katika biashara kabisa. Kwa hivyo mama ndio huyu ana struggle na biashara. Huyu mama ndiye analisha familia. Huyu mama ndiye anafunika huyu mzee uchi kwa kuhakikisha kwamba karo ya shule imelipwa. Yaani kama kuna kitu chochote watu wamekula chakula wamekula, wametulia, familia iko sawa. Hata huyu mzee mwenyewe anakula out of hii biashara. Lakini la kushangaza kwamba amekuwa akiiba kidogo kidogo. Mama anafika mahali anapata mzee ameiba kidogo tu. Naenda mama anateta au mzee anasema pole. Tena akafika mahali akaiba kidogo, so ikawa ni kidogo kidogo. So kilichoshangaza na kuudhi huyu mama ni kwamba mama akafika mahali anakuja nyumbani akapata mzee ameiba big sum of money. Kisa na maana ameenda nazo kwa klabu, ananunulia wanawake, anaponda raha na wanawake, na sasa anachukua pesa ambazo zinamsaidia chakula chenye anakula, hata mavazi, labda nafikia mavazi ambayo anayo kama if not yale ya kitambo, basi ni mama amenunua na pesa yake. Kwa hivyo huyu mama anakusaidia kuficha uchi wako, kuficha aibu yako ambayo ungepata kama kiongozi wa familia, alafu unaenda kubia huyo mama, unamuibia. Tabia gani? Yaani hata una shukrani useme mama, you know, women are not wired to be the head of the family. The head of the family is you. So huyu mama angalau anakusaidia, they are helpers, ni wasaidizi. Kwa hivyo anakusaidia usiwe na usiaibike, uweze kutunza familia yako, watu wasome, wakule, shughuli ziendelee. For the last how many years? Unajua COVID-19 iliyotokea lini? Wakati alipoteza kazi. Alafu baada ya mama kung'ang'ana hivyo, anashughulika, anajitahidi, anaamka mapema, anaenda marikiti kutafuta vitu atauza, anafanya biashara hii, alafu unakuja unaiba hundi la pesa. Tabia chwara. Kwa wanaume wenye tabia kama hii, uko pale unasaidiwa lakini huoni unasaidiwa. Hiyo ni tabia chwara. Mama ana sacrifice yale, ana sacrifice, alafu ndio huyu. Nafikiria ningalikuwa pale wakati mama alikuwa anamnyorosha, ningeongezea nyaunyo nyingine moja mbili, kumwambia kwamba na iwe funzo kwako na wenye tabia kama yako. Kama uko pale na tabia mbovu kama hii, wewe ni bwege sana, wewe ni bure kabisa, wewe ni ovyo. Unaposaidiwa shukuru, kazana, tafuta kazi ndio, lakini kama haijapatikana huwezi tafuta ukalazimisha. Kama haijapatikana usiharibu kile ama ile sehemu ambayo mnapata chakula na inakufunika aibu. Usiharibu. Ati unasema unajua nilikuwa na stress. So ukiwa na stress lazima ukunywe pombe basi na wanawake, uponde raha na wanawake wengine. Huna aibu wewe. Tabia mbaya. Hiyo nasema ni tabia chwara sana. Kama wewe ni mmoja wao, sikia kwa makini. Achana na hiyo tabia, maana ni tabia chwara. Maana mwenyewe umekuwa mzigo pia. Watu umeachia mama mzigo wote wa familia. Pia mwenyewe ukuwe mzigo kwa kuiba, ukuwe mwizi. Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, achana nayo mara moja. Tabia chwara.
Hapana taka. Ni kwenye sehemu ya Vijimambo na mi VMM. Unaweza subscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu, sie tunaweza. Please subscribe. Wewe ambao unatizama pale, subscribe. Chini tu click tu kwenye neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like, alafu itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Tabia chwara. Hapana taka. Bye bye.